Mamia ya waombolezaji wamejitokeza kuuaga na kuuzika mwili wa aliyekuwa mfanyabiashara maarufu wa mji wa Moshi Bosco Chuwa katika mazishi yaliyofanyika nyumbani kwake mtaa wa Kambaita, kata ya Soweto, manispaa ya Moshi, mkoani Kilimanjaro.
Kule mbele bado naamini kuna nafasi za kuketi. Mstari ambao unatuongoza ni ule pale, mstari unaotuongoza ni ule pale. Tumalizie hawa, naomba wengine tuwaelekeze kwenda kuungana na wengine pale. Niliomba familia wasalimu kwa ishara, sitaruhusu kushika mkono. Watu ni wengi sana. Wasalimu kwa ujumla, mama, watoto wa Bosco, wape tu ishara ya salamu. Ukipita utawaona mbele yako. Asanteni.
Ikumbukwe kuwa Chuwa alifariki dunia Jumapili ya Julai 5 mwaka 2026 baada ya kuugua ghafla akiwa njiani. Kwa mujibu wa familia, alisimamisha gari pembeni ya barabara baada ya kujisikia vibaya na kuwasha taa za tahadhari, ambapo wasamaria wema walimjulisha mtoto wake Junior Bosco aliyefika eneo la tukio na kumkuta akiwa katika hali mbaya, ambapo alikimbizwa hospitali, lakini madaktari walithibitisha kuwa amefariki dunia. Hii ni video ambayo inaonyesha msafara uliokuwa umebeba mwili wa Bosco Chuwa Julai 9 mwaka 2026 ukitokea katika hospitali ya rufaa ya KCMC kuzungushwa katika maeneo mbalimbali katika manispaa ya Moshi.
Ripoti za AyoTV pamoja na millardayo.com kutoka Kilimanjaro. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.